Mtazamaji wa Global TV, maisha ni safari ndefu, Waswahili wanasema hivyo. Na wakati mwingine unaweza ukajiuliza sana kwamba kwa nini watu wanasema maisha ni safari ndefu. Leo nimefika hapa eneo la Mafichoni hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara. Nimekuja kuzungumza na rafiki yangu mmoja hapa, atatuambia jina lake ni nani. Lakini yeye huyu rafiki yangu pamoja na mambo mengine tunaambiwa amenusurika kufa mara kadhaa. Leo nitapata fursa ya kuzungumza naye, atatuambia kwamba ilikuwaje mpaka akapata kukatika mkono, lakini pia hata mguu, lakini pia maisha yake hadi hivi sasa yakoje. Habari yako?
Nzuri,
Habari za siku?
sio mbaya, tunamshukuru Mungu tuko vyema.
Mtazamaji wa Global TV angependa kujua jina lako, lakini pia na mkasa mzima wa jinsi ambavyo nimeweza kumtambulisha kwamba toka awali kwamba wewe ulikuwa ni mzima kabisa na baadaye tukasikia kwamba umekatika mkono, lakini pia mguu tena ukawa umekatwa, na maisha yako yakoje hadi hivi sasa. Hebu jina lako kamili.
Jina langu kamili naitwa Maris Kisarika Urassa, lakini wengi wanapenda kutumia jina la Takasa, kwa ile Takasa imekuwa kama AKA. Na ni kwamba kuhusiana na habari ya maisha yangu mpaka hivi leo ni kwamba zipo changamoto za kimaisha, lakini ni changamoto za namna gani? Lakini nieleze changamoto ambayo imenipata kwa kipindi hichi na sasa, kwa sababu umekuja kunitembelea, naweza nikaeleza kwamba kipindi cha mwaka wa 2005 mwezi wa 5 tarehe 28 siku ya Jumamosi mida ya saa 10 nilivamiwa na vijana kama wawili, wakaweza kufanya jaribio la mauaji, lakini pia ilishindikana kwa muda ule. Lakini kilichotokea ni kwamba nilipoteza kiungo cha mkono mmoja wa kulia, na baada ya hapo walikimbia, na mimi nilipata huduma ya kupata msaada wa kuondolewa kutoka lile eneo la tukio hata kuweza kufika hospitali ya Kibong'oto na baadaye pia KCMC. KCMC waliumalizia ule mkono. Kwa hiyo kwa kipindi kile baada ya kupona niliendelea na maisha yangu ya utafutaji, lakini pia nilikuwa najishughulisha na kilimo pamoja na biashara ndogo ndogo.
Naam. Kabla hapo ulikuwa unajishughulisha na shughuli ndogo ndogo kabla ya kukutwa na hiyo dhahama ambayo umeieleza ambayo imepelekea ukawa umekatwa huo mkono. Hebu mtolee picha mtazamaji wa Global TV hadi hivi sasa kwamba siku hiyo wakati hilo linatokea kulikuwa na mazingira gani?
Okay, wakati tukio linatokea tulikuwa kwenye mazingira ya kawaida ya kazi, lakini hasa mimi mwenyewe kwenye biashara, na wale vijana walipotokea, kwa sababu pia sikugundua nia yao ni nini.
Unamaanisha walikuwa ni majambazi?
Ndio
Ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
ya saa 10 na madakika hivi kuelekea saa 11, maeneo ya Sanya Juu.
Maeneo gani?
Sanya Juu ipo mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ni ya Siha. Yep.
Naam. Likatokea hilo lililotokea. Baada ya hapo
Baada ya hapo nikapata huduma ya kuchukuliwa pale na Wasamaria wema, wakanipeleka kwenye kituo cha afya kidogo kilichopo Sanya Juu Kibong'oto pale, na baada ya hapo wakanipeleka KCMC. KCMC nikapatiwa matibabu hadi nilivyo rejea kwenye hali ya kawaida, yani kupona.
na ulikaa huko KCMC kwa muda gani?
KCMC nilikaa kutoka siku niliyopelekwa, nilikaa nadhani ni wiki moja, siku 8. Baada ya siku 8 nikarudi nyumbani, lakini nilivyorudi nyumbani nikawa na kliniki ya kuhudhuria KCMC, lakini pia kulikuwa na hospitali nyingine ya jirani na nyumbani hapo tulipokuwa tunaishi ya Ashengai.
Bila shaka maisha yako ulianza maisha mapya sasa, kwa sababu tayari mwanzoni ulikuwa na mikono yako miwili, ukawa na miguu yako miwili, ukawa na uwezo wa kwenda sehemu yote unayotaka, lakini mwisho wa siku sasa ukajikuta kwamba una mkono mmoja, kwa maana mkono mwingine umekatwa. Hayo maisha mapya uliyamudu kama inavyotakiwa au nini kilitokea?
Kusema ukweli ni kwamba changamoto lazima itokee kwa namna yoyote ile. Lakini pia changamoto iliyokuwa imenipata mimi nilikubali. Kwa hiyo sikutaka kutengeneza mazingira ya kushindwa kwenye ufahamu wangu. Kwa hiyo niliendelea kupambana na maisha, lakini vitu ambavyo nilianza kuvifanya sasa baada ya kuwa na mkono mmoja, kwanza ni kujifunza kujua ni jinsi gani nitakavyoendesha maisha yangu, lakini ni jinsi gani basi nitakuwa nautumia mkono mmoja huo kufanya kazi. Lakini kazi niliyoweza kuifanya ni kama nilikuwa nilianza biashara nyingine ndogo ya kuuza mafuta ya kupima kama mafuta taa, dizeli na petroli.
Lakini natamani kusikia kutoka kwake, ilikuwaje akafika hapa Kiteto.
Kiteto nilifika mwaka wa 2011 kama kufanya survey, lakini nilipoona mazingira ni kilimo, na sasa kwa sababu kule biashara nayo ilikuwa kama inayumba na changamoto ni nyingi, nikaamua bora nijikite kwenye kilimo. Kwa ile 2011 niliyokuja huku, baada ya kuridhika na mazingira, nilirudi nyumbani nikajipanga, nikaja hapa 2012. Kwa nikaja kujishughulisha na kilimo kuanzia mwaka 2012 na hadi sasa.
Mtazamaji wa Global TV, kama nilivyokuambia toka awali kwamba maisha ni safari ndefu. Pamoja na mambo mengine, rafiki yangu huyu ametoka huko Sanya kama alivyosema, na akaja hapa Kiteto akiwa na mkono mmoja na ameendelea na shughuli zake. Lakini mwisho wa siku akiwa hapa Kiteto, huwezi amini limetokea la kutokea. Lakini nini kilichotokea kwake atatuambia,
Ni vile vile turejee tu kusema kwamba maisha hayakosi changamoto. Na changamoto nyingine iliyonipata hapa hasa kwa kuondokewa na kiungo kingine ambacho ni mguu wa kulia, ni kwamba nilikuwa kwenye shughuli zangu za kawaida hizi za kilimo, lakini pia tulikuwa nafanya kazi na chombo cha kupukuchulia mahindi kwa mwaka jana ambao ni mwezi wa 8 tarehe 15 2020. Sasa wakati ule tulipokuwa tunafanya kazi, nikatokea tu changamoto kwa kampani ile pia au wale tulikuwa tunashirikiana nao kufanya kazi, basi ile mashine ikawa ilileta tatizo, ikanikamata mguu na mguu ukawa uliumia kutokea kwenye unyayo hadi kati ya kutoka chini kwenye unyayo hadi kwenye goti. Baada ya hapo palifanyika utaratibu, nikaweza kuletwa kwenye hospitali ya wilaya ya Kiteto, na baada ya hapo tukapata referral tukaenda Benjamini Dodoma. Na tulivyofika Benjamini Dodoma pale, wao waliukata huo mguu kwa sababu pia haukuwa unaweza, hakupakuwa na uwezekano wa kuungika. Kwa walivyoukata wakaukatia juu ya goti, na baada ya kuukatia juu ya goti Benjamini pale nilikaa siku 9. Siku ya 10 nikaruhusiwa, nikaja nikawa naendelea na kliniki ya kawaida hapa wilayani Kiteto. Kwa hiyo niliendelea na ile kliniki, lakini baada ya muda nimekuja nimepona. Sasa niko vizuri. Kwa swala la kusema sasa ni mgonjwa tena, hapana. Nishapona, niko vizuri. Maisha yanaendelea. Na kwa sababu maisha yanaendelea ni kwamba ni mimi sasa nijue ni nini cha kufanya na ni kwa wakati gani na ni kwa sababu gani, ili sasa niweze pia kuendesha familia, kwa sababu pia nina familia. Na kwa sababu na familia mimi ni baba na nina watoto wananitazama na nina jamii pia nyingine inayozunguka na kunitegemea. Kwa hiyo ni lazima niendelee kufanya kazi na mambo mengine yaweze kuendelea.
mambo mengine yaweze kuendelea. Jamii inayokuzunguka ina mtazamo gani dhidi yako wewe?
Kwanza ninashukuru kwamba jamii inayonizunguka baada ya kupata tatizo hili wanakaa na kujadili, japokuwa sasa pana changamoto ya kifedha hasa sasa hivi, ni jinsi gani mimi ningepata viungo, kwa sababu wamenihoji, lakini nimewaambia mimi kikubwa nikipata kiungo mambo haya yote yataendelea, kwa sababu ufahamu wangu mimi bado uko vizuri. Yaani sijahama kwenye network kwamba sasa Basi kwa sababu nimeshakuwa hivi baada ya kupoteza mkono na sasa nimekuja nimepoteza tena mguu, kwamba nimefika mwisho kwenye utafutaji. Yaani utafutaji unaendelea. Lakini sasa jamii inayonizunguka wao wanafikiria sasa ni jinsi gani waweze kunisaidia mimi nipate viungo. Na ukizungumza viungo ni mguu sasa na mkono. Lakini viungo hivi navyo pia vinauzwa ghali. Kwa hiyo yani kila anayeuliza, kwa sababu anauliza mmoja mmoja, anaishia tu kusema basi hakuna shida, tutamuomba Mungu, tutajua nini cha kufanya.
Mtazamaji wa Global TV, kama umepata hatua ile ya kwanza alivyokatika mkono, lakini baadaye mguu, bila shaka unaweza ukawa umepata picha ya kwamba ni kwa namna gani sasa ndugu yetu huyu anapaswa naye arejee kwenye hali yake ya awali. Hii hali iliyotokea inatokana labda na watu kukuchawia, au labda uliwahi kuwauzi watu, au kuna jambo ambalo labda ulifanya ndivyo sivyo ambalo sasa linakuletea hali kama hizi,
Asante. Ninachoweza kujibu kwa swali uliloniuliza ni kwamba kwanza tunaamini Mungu yupo, ni la kwanza. Lakini tunaamini kwamba hakuna jambo lolote linalofanyika kwa sasa chini ya jua yeye Mungu asijue. Ninaweza kusema kwamba kwa swala la kuchawiwa au nini, hizo ni story pia zinaweza zikawa zimekaa sana kwenye mazingira ya watu, lakini niwaambie kwamba hakuna jambo lolote zuri au baya linaloweza kumpata mwanadamu Mungu asijue nini kinachoenda kutokea kwa wakati huo. Mimi naweza kusema kwa sisi, maana mimi ni Mkristo, kwamba yani Mungu hachoki kumtengeneza mwanadamu, anamtengeneza kila wakati. Kwa sasa anakutengeneza kwa namna gani na ni kwa wakati gani? Na niseme kwamba hata changamoto nilionao kwa sasa, yani ninaweza kusema kwamba mambo yanaendelea. Ni support tu ya viungo vikishakaa vizuri basi tunaendelea, kwa sababu liwe baya au zuri Mungu analiona, na sio kwamba anashindwa kuzuia, ana uwezo wa kuzuia, lakini anaachilia jambo litokee ili pia wengine tujifunze. Kuna vitu pia mimi ninavyojifunza, yani pamoja na changamoto hii kuna vitu ninavyojifunza, kwa sababu kama tunaamini Mungu yupo, nilimwambia nini Mungu kwa wakati ule wa kupoteza mguu au mkono, nilimwambia nini na nini kilichotokea? Kwa hiyo ninaamini kwamba haya yote yanatokea, Mungu yeye anaona na ana uwezo wa kuzuia. Kwa hiyo baya au zuri, yeye mwenyewe.
na unaendelea na maombi kama kawaida.
Kama kawaida tuko vizuri, tunaendelea na tunaamini hata sasa kwa sababu ya changamoto hii, changamoto itapita.
Anazungumzia habari ya imani, lakini pia anasisitiza kwamba ni mapito, lakini ni changamoto tu, na kila kitu huwa kina mwanzo na mwisho wake. Umemsikia namna alivyoweza kuzungumza tena kwa kina zaidi juu ya namna gani alivyoweza kupitia hayo mapito ambayo ni hatari. Wewe mwenyewe bila shaka utakuwa nao umeelewa ni nini ambacho amekisema, lakini kubwa zaidi huenda ana lake jambo moyoni mwake, anatamani wewe mtazamaji wa Global TV pengine umsaidie kwa namna moja ama nyingine, naye arejee kwenye hali yake kama wewe ulivyo hapo. Hebu ni kitu gani ambacho unatamani Mtanzania mwenzako akufanyie hadi hivi sasa kwa hali ulionayo,
Kwa hali ya sasa mimi naweza nikazungumza kwamba uhitaji wangu mimi mkubwa ni viungo, kwa sababu hata ningesema niombe michango ya chakula bado nitakuwa sijatibu tatizo, lakini najua nikipata viungo, yani maisha yangu yanarejea kule kule nilikokuwa napambana mwanzo. Kwa hiyo nitapambana tena, kwa sababu uwezo wa kufanya kazi mimi bado ninao, kwa sababu kwanza bado mimi ni kijana. Yani kwa shughuli ambazo ninaweza kuzifanya mimi, shughuli zipo nyingi, kwa sababu kwanza kutoka huko mwanzo kote nimeshakuwa dereva, lakini nimekuwa na mfanyabiashara, japokuwa changamoto zinakuwa ni nyingi. Namba yangu ya simu ni 0787 12 92 04. Lakini namba ya Voda ni 0762 590 410.
na unapatikana wapi?
Mimi napatikana Manyara mkoa, wilaya ni Kiteto, mtaa ni Mafichoni.
Mtazamaji wa Global TV, nilikuwa na rafiki yangu hapa ambaye alijitaja jina lake na amekupa mkasa mzima wa maisha yake, lakini mwisho wa siku umeweza kumfahamu, ameweka pia na mawasiliano yake. Kwa namna yoyote ile ambavyo wewe umejaliwa na Mwenyezi Mungu unaweza ukafanya chochote. Kama nilivyosema awali kwamba haya ni maisha tu, uweza kufanya chochote kwa ndugu yetu, lakini mwisho wa siku Mungu ndio mwamuzi wa kila jambo. Msimulizi na mwandaaji hasa wa kipindi hiki ni mimi Mohamed Hamad wa Global TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili uweze kuendelea kupata habari kem kem na nyingi kutoka Global TV.
Tati Aroma, mchele mzuri, msafi na unanukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073. Popote ulipo, nyumbani au dukani. Tati Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.